Uliona sitaweza ukamwambia Yesu shuka.
Uliona sitaweza ukamwambia Yesu shuka.
Baba, uliona sitaweza ukamwambia Yesu shuka.
Uliona sitaweza ukamwambia Yesu shuka.
Uliona maumivu yangu ukamwambia Yesu shuka.
Uliona sitaweza ukamwambia Yesu shuka.
Baba, uliona unyonge wangu ukamwambia Yesu shuka.
Uliona sitaweza ukamwambia Yesu shuka.
Kweli uliona madhaifu yangu ukamwambia Yesu shuka.
Uliona sitaweza ukamwambia Yesu shuka.
Tena uliona machozi yangu ukamwambia Yesu shuka.
Uliona sitaweza ukamwambia Yesu shuka.
Yawe, uliona sitaweza ukamwambia Yesu shuka.
Uliona sitaweza ukamwambia Yesu shuka.
Uliyaona masikitiko yangu ukamwambia Yesu shuka.
Uliona sitaweza ukamwambia Yesu shuka.
Uliona adui wataniweza ukamwambia Yesu shuka.
Uliona sitaweza ukamwambia Yesu shuka.
Baba, uliona sitaweza ukamwambia Yesu shuka.
Uliona sitaweza ukamwambia Yesu shuka.
Yawe, uliona unyonge wangu ukamwambia Yesu shuka.
Uliona sitaweza ukamwambia Yesu shuka.
Tena uliona machozi yangu ukamwambia Yesu shuka.
Uliona sitaweza ukamwambia Yesu shuka.
Uliona unyonge wangu ukamwambia Yesu shuka.
Uliona sitaweza ukamwambia Yesu shuka.
Baba, uliona nikiwa peke yangu ukamwambia Yesu shuka.
Uliona sitaweza ukamwambia Yesu shuka.
Uliona sitaweza ukamwambia Yesu shuka.
Uliona sitaweza ukamwambia Yesu shuka.
Tena uliona na watoto wangu ukamwambia Yesu shuka.
Uliona sitaweza ukamwambia Yesu shuka.
Tena uliona machozi yangu ukamwambia Yesu shuka.
Uliona sitaweza ukamwambia Yesu shuka.
Yawe, ukiniacha sitaweza, Yesu shuka.
Uliona sitaweza ukamwambia Yesu shuka.
Katika mapito haya sitaweza, Yesu shuka.
Uliona sitaweza ukamwambia Yesu shuka.
Uliona sitaweza ukamwambia Yesu shuka.
Uliona sitaweza ukamwambia Yesu shuka.
Ukamwambia
Yesu shuka ukamwambia Yesu shuka.
Ukamwambia
Yesu shuka ukamwambia Yesu shuka.
Uliyaona mateso yangu,
Yesu shuka ukamwambia Yesu shuka.
Uliona moyo wangu, uliona
Yesu shuka ukamwambia Yesu shuka.
Uliona nitashinda,
Yesu shuka ukamwambia Yesu shuka.
Uliona unyonge wangu,
Yesu shuka ukamwambia Yesu shuka.
Ukamwambia Bwana Yesu,
Yesu shuka ukamwambia Yesu shuka.
Ukamwambia
Yesu shuka ukamwambia Yesu shuka.
Ukamwambia
Yesu shuka ukamwambia Yesu shuka.
Oh, astahili Baba,
Baba, ninakushukuru katika jina la Yesu Kristo, Mungu wetu uliye hai. Sante kwa sababu ya fadhili zako na uaminifu wako na wema wako. Hakika mioyo yetu inakutukuza na kukuheshimu wewe peke yako. Tunakushukuru Mungu Baba kwa ajili ya uhai na uzima ambao umetupa. Tunakushukuru Mungu Baba kwa ajili ya fadhili, uaminifu wako, upendo wako. Asante kwa sababu ya uzima ambao umetupa. Asante kwa sababu ya uhai ambao umetupa. Asante kwa sababu ya ulinzi wako Mungu Baba. Asante kwa sababu ya matendo yako makubwa ambayo tunaendelea kuyaona katika maisha yetu ya rohoni na maisha yetu ya mwilini. Ninakushukuru Mungu Baba kwa ajili ya matendo yako ambayo unaendelea kuyatenda na kuyadhihirisha katika maisha yetu, katika familia zetu, katika uzao wetu, katika nyumba tunazoishi. Asante kwa matendo yako ambayo Mungu unaendelea kuyatenda katika miji yetu na katika nchi yetu na taifa letu. Ninakushukuru tena kwa ajili ya siku mpya hii, na kushukuru kwa ajili ya nafasi hii ambayo Mungu wanao wa kiume na wa kike umetupa. Nasi Baba tunakushukuru kwa sababu ya uzima huu ambao umetupa. Asante kwa sababu ya uhai huu ambao umetupa sisi pamoja na watu wa familia zetu, nyumba zetu na uzao wetu. Tunasema ni asante e Mungu wetu na Baba yetu, pokea utukufu na heshima katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante pia hata kwa ajili ya siku mpya ya leo ambayo Mungu Baba umeifunua machoni petu na kutupa kibali hiki cha kuweza kuiona na kuingia katika siku mpya ya leo. Nasi tunaipokea kwa moyo wa shukrani siku mpya ya leo, tukiruhusu mapenzi yako na kusudi lako kusimama katika maisha yetu, katika familia zetu, nyumba zetu na uzao wetu, miji yetu na nchi zetu. Asante kwa sababu Mungu Baba ya siku mpya ya leo tunaruhusu mapenzi yako na kusudi lako kusimama katika maisha ya watu wa familia zetu, nyumba zetu na uzao wetu. Baba, asante pia kwa ajili ibada ya siku ya leo. Roho Mtakatifu, karibu wewe mwalimu na kiongozi wetu, upate kutuhudumia na kusema nasi katika ibada ya siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo. Mungu tunaomba na kuamini, sema amen. Haleluya. Mwana wa Mungu na rafiki yangu mahali popote pale ulipo, ninakusalimu kupitia jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Hakika tunamshukuru Mungu Baba ambaye ametupa nafasi hii tena ya mimi pamoja nawe kuungana tena katika maombi na ratiba ya siku ya leo. Tunamshukuru Mungu Baba kwa ajili ya mfungo huu wa siku 14 wa maombi tunaoendelea nao. Hakika Mungu Baba anaendelea kutuhudumia. Hakika Mungu Baba anaendelea kutenda kwetu. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya maombi ambayo tumeendelea kuyaomba mbele zake. Tumevunja mitego na tunaamini kwamba mitego yote ya shetani na maadui wa kuzimu imevunjika na imeharibika katika huu mwaka. Tumegeuza upanga wa adui, hauwezi ukasimama tena katika maisha yetu katika huu mwaka. Tumevunja mikono yote ya uharibifu, haitatenda kazi katika huu mwaka kwa jina la Yesu Kristo. Lakini pia siku ya jana tulikuwa na maombi ya kuzifungua mbingu za mwaka huu na malango ya mwaka huu. Hakika Mungu ameendelea kutujibu na Mungu wetu ameendelea kutenda. Leo ni siku yetu ya sita. Leo ni siku yetu tena, tunaendelea ya sita. Tunaingia katika jambo hili, nataka tukae nalo kwa siku kadhaa. Jambo hili andika: omba Bwana Yesu Kristo akukomboe kwa damu yake katika maeneo yafuatayo. Omba Bwana Yesu Kristo akukomboe kwa damu yake katika maeneo yafuatayo. Omba Bwana Yesu Kristo akukomboe kwa damu yake katika maeneo yafuatayo. Kwa hiyo nataka tukae katika maombi haya ya kumuomba Bwana Yesu atukomboe kwa damu yake katika maeneo yafuatayo. Kuna maeneo ambayo nahitaji Bwana Yesu atukomboe, kuna maeneo ambayo nahitaji tuweze kuyaombea ili ukombozi wa damu ya Yesu upate kudhihirika na kuonekana katika haya maeneo yafuatayo.
Lakini naomba tusimame na mistari ifuatayo. Kitabu kile cha Wagalatia sura ya 4 mstari wa 4 mpaka wa 7. Kitabu kile cha Wagalatia sura ya 4 mstari wa 4 mpaka ule wa 7. Wagalatia sura ya 4 mstari wa 4 mpaka wa 7, Biblia inasema jambo hili: hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria, kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. Na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwetu, aliyaye Aba, yaani Baba. Kama ni hivyo, wewe si mtumwa tena, bali u mwana, na kama u mwana, basi umrisi wa Mungu. Narudia tena, Wagalatia sura ya 4 mstari wa 4 mpaka wa 7. Hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria, kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. Na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwetu, aliyaye Aba, yaani Baba. Kama ni hivyo, wewe si mtumwa tena, bali u mwana, na kama u mwana, basi umrisi kwa Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo kuna siku kama 5 nataka tukae katika maombi ya kuomba Bwana Yesu kupitia damu yake ayakomboe maisha yetu. Nataka uone jambo hapa. Mtume Paulo akizungumza nasi kupitia kitabu hiki cha Wagalatia, anasema hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria. Tafsiri ya neno Biblia inasema, lakini ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye alizaliwa na mwanamke, akazaliwa chini ya sheria. Kusudi, kwa nini Mungu alimtuma Yesu Kristo? Kwa nini Mungu aliruhusu Yesu Kristo azaliwe? Na anasema alizaliwa chini ya sheria. Na kwa nini Mungu alimtuma Yesu Kristo azaliwe? Biblia inasema kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. Kwa hiyo Yesu Kristo alizaliwa hapa duniani chini ya sheria ili atukomboe sisi ambao tulikuwa chini ya sheria, ili atukomboe sisi ambao tulikuwa chini ya sheria, ili tupate kupokea hali ya kuwa wana wa Mungu. Tafsiri ya neno Biblia inasema kusudi awakomboe wale waliokuwa chini ya sheria, ili tupate kupokea zile haki kamili za kufanywa watoto wa Mungu. Kusudi awakomboe wale waliokuwa chini ya sheria, ili tupate kupokea zile haki kamili za kufanywa watoto wa Mungu. Na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwetu, aliyaye Aba, yaani Baba. Kama ni hivyo, wewe si mtumwa tena, bali u mwana. Kama ni hivyo, wewe si mtumwa tena, bali u mwana. Na kama u mwana, basi umrisi kwa Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo kuna jambo la msingi hapa na jambo la muhimu sana ambalo Mtume Paulo anazungumza nasi kwamba Yesu Kristo alizaliwa kwa lengo au kwa kusudi atukomboe sisi ambao tulikuwa chini ya sheria, Sisi ambao tulizaliwa chini ya sheria ya dhambi, sisi ambao tulizaliwa chini ya sheria ya utumwa, sisi ambao tulizaliwa chini ya sheria ya uasi wa kosa la Adamu. Kwa hiyo Yesu Kristo kwa kutumia damu yake alikubali kuingia kwenye maisha yetu ili aweze kutukomboa. Kwa hiyo ninachotaka uone ya kwamba ndani ya Yesu Kristo kuna ukombozi wetu. Haleluya! Ndani ya Yesu Kristo kuna ukombozi wetu, ili tuweze kutoka chini ya sheria ambayo shetani na kuzimu alikuwa anaitumia, sheria ya dhambi, sheria ya utumwa, sheria ya uasi, sheria ya uovu, sheria ya asili ambayo shetani alikuwa anaitumia kugandamiza maisha yetu, ambayo shetani alikuwa anaitumia kutufunga na kututesa katika maisha yetu. Yesu Kristo aliweza kutukomboa miaka 2000 iliyopita kupitia damu yake ili tuweze kutoka chini ya sheria, ili kupitia ukombozi wake Yesu Kristo sisi tupokee hali ya kuwa mwana wa Mungu, ili sisi tuweze kupokea haki kamili ya kuwa watoto wa Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kusudi awakomboe wale waliokuwa chini ya sheria, ili tupate kupokea zile haki kamili za kufanywa watoto wa Mungu. Kwa hiyo sisi si watumwa tena, bali ni watoto. Na kwa kuwa sisi ni watoto, Mungu amekufanya wewe pia kuwa mrisi kwa kupitia Kristo Yesu. Kwa hiyo tunarisi haki zetu ndani ya Yesu Kristo. Tunarisi haki zetu ndani ya nani? Ndani ya Yesu Kristo, kutokana na ukombozi ambao Yesu Kristo ameufanya kupitia damu yake kwa ajili yetu, kututoa chini ya sheria. Kwa hiyo unapookoka, unapomwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, huruhusiwi tena kuendelea kukaa chini ya sheria. Shetani hataki kukukamata katika sheria ya dhambi. Shetani hataki kukutumikisha katika sheria ya uovu. Shetani hataki kukutumikisha katika sheria ya uasi. Shetani hataki kukutumikisha katika sheria ya mateso. Yesu Kristo aliamua kutukomboa kutoka chini ya sheria ambazo shetani alikuwa anazitumia kugandamiza maisha yetu. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Ndio maana nataka tukae katika maombi haya ya kuombea maeneo yafuatayo ili ukombozi wa Yesu Kristo upate kudhihirika. Angalia kitabu kile cha Ufunuo Yohana sura ya 5 mstari wa 9 na wa 10. Ufunuo Yohana sura ya 5 ule mstari wa 9 na wa 10. Ufunuo Yohana sura ya 5 mstari wa 9 na wa 10. Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitoa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa, ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila, lugha, jamaa na taifa, ukawafanya kuwa ufalume na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe Yesu Kristo kukitoa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa Yesu Kristo ulichinjwa, ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Ninachotaka uone ni nini? Yesu Kristo alikubali kuingia kwenye makabila yetu akatununua, akaingia kwenye lugha zetu akatununua, akaingia kwenye jamaa au kwenye familia na ukoo akatununua, na akaingia kwenye taifa akatununua. Kwa hiyo nataka utambue ya kwamba tumenunuliwa kwa damu ya Yesu Kristo. Hebu sema, nimenunuliwa kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa hiyo nataka uelewe kwamba umenunuliwa, sio kwamba utanunuliwa. Miaka 2000 iliyopita Yesu Kristo kwa damu yake amekununua.
Ametununua kwa damu yake kutoka kwenye makabila tuliozaliwa. Na kwenye makabila tuliozaliwa kulikuwa na sheria ya dhambi na uovu na uasi. Yesu Kristo ametununua kutoka kwenye lugha. Kwenye lugha Yesu alikotununua kulikuwa na sheria ya dhambi, uovu na uasi. Yesu Kristo ametununua kutoka kwenye jamaa, ametununua kutoka kwenye familia za wazazi wetu na kwenye koo za wazazi wetu. Na huko kwenye familia za wazazi wetu na koo za wazazi wetu kulikuwa na sheria ya dhambi, uovu pamoja na uasi. Lakini pia Yesu Kristo akaingia kwenye taifa, akatununua kwenye taifa, na huko kwenye taifa kulikuwa na sheria. Kwa hiyo Yesu Kristo akakubali kutumia damu yake kama fedha, akatununua, ya kwamba shetani, hawa watu ulikuwa unawatumikisha, hawa watu ulikuwa unawafanya watumwa wako, hawa watu ulikuwa unawatesa kwenye makabila, kwenye lugha, kwenye ukoo, kwenye familia na kwenye taifa. Yesu Kristo akakubali kutulipia, akakubali kutulipia, akakubali kulipa ile fidia, akalipa kila deni ambalo shetani alikuwa nalo juu yetu la kutufanya sisi kuwa watumwa wake, kutufanya sisi kuwa mateka wake. Yesu akakubali kutununua. Yesu akakubali kutoa damu yake kama fedha, akatununua ili tusiendelee tena kukaa chini ya sheria ya uovu, tusiendelee kukaa tena chini ya sheria ya dhambi, tusiendelee kukaa chini ya sheria ya mateso na uasi. Kwa hiyo wewe hautakiwi shetani endelee kukutesa kupitia sheria zilizoko ndani ya ukoo, sheria zilizoko ndani ya nchi yenu, sheria zilizoko ndani ya kabila lenu, sheria zilizoko ndani ya familia na ukoo. Shetani wewe uliokoka hatakiwi kuendelea kukutesa, kwa sababu Yesu Kristo kwa damu yake alikununua. Yesu Kristo kwa damu yake alikukomboa. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Ndio maana vile vitu vinavyotoka kwenye ukoo, familia, kabila, lugha na jamaa, vitu vya mateso, sijui yawe ni magonjwa, uwe ni umaskini, yawe ni matatizo, yawe sijui ni nini, vitu visivyofaa ambavyo sio haki yako, havitakiwi viendelee kufanya kazi kwako. Hutakiwi kuendelea kutembea na vitu vinavyotoka kwenye sheria zilizokuwa kwenye ukoo, kwenye sheria zilizokuwa kwenye jamaa, kwenye familia na ukoo, sheria zilizokuwa kwenye makabila, kwenye nchi, kwenye lugha. Hazitakiwi hivyo vitu viendelee kutenda kazi kwako. Havitakiwi hivyo vitu viendelee kukutesa na kukushikilia. Kwa nini? Yesu ameshakununua. Kwa nini? Yesu Kristo ameshakukomboa kupitia damu yake. Angalia kitabu kile cha Wakorintho wa pili, no, Warumi sura ya 3 mstari wa 24. Kitabu kile cha Warumi sura ya 3 mstari wa 24. Nataka ufahamu haki zako. Nataka ufahamu haki zako. Wewe hutakiwi kuendelea kuwa mateka. Hutakiwi kuendelea kuteswa na shetani. Hutakiwi kuendelea kuburuzwa na shetani. Warumi sura ya 3 mstari wa 24. Wanahesabiwa haki bure kwa neema yake, kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu. Tunahesabiwa haki bure kwa neema yake. Tunahesabiwa haki bure kwa neema ya Yesu Kristo, kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu. Kwa hiyo ndani ya Yesu Kristo ndiko kuliko na ukombozi wa maisha yetu. Ndani ya Yesu Kristo ndipo ukombozi wetu ulipo, ndani ya Yesu. Huyu Yesu uliyemwamini, huyu Yesu uliyemkiri ya kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ndani yake kuna ukombozi wa maisha yako. Haleluya! Ndani ya Yesu Kristo kuna ukombozi wa maisha yako. Ni eneo gani ambalo shetani amelishikilia kwenye maisha yako? Ni eneo gani ambalo shetani amelikamata kwenye maisha yako? Ni eneo gani ambalo shetani analitumia kukutesa, kukuhangaisha, kukuburuza na kukutumikisha? Ni eneo gani? Nataka uelewe kwamba ndani ya Yesu Kristo kuna ukombozi wako.
Ndani ya Yesu Kristo kuna ukombozi wako, na ni haki yako kukombolewa, ni haki yako kuwa huru, ni haki yako kutoka kwenye umateka, ni haki yako kutoka kwenye vifungo, ni haki yako kutoka kwenye utumwa wa shetani. Hiyo ni haki yako, kwa sababu Yesu Kristo ametumia damu yake kukununua. Yesu Kristo alimwaga damu yake kukukomboa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo elewa jambo hili, lielewe vizuri jambo hili ya kwamba ndani ya Yesu kuna ukombozi wetu. Ndio maana Yesu alikubali kuzaliwa katika sheria, alikubali kuzaliwa chini ya sheria, alizaliwa na mwanamke na akakubali kuzaliwa chini ya sheria ili atukomboe. Aliamua kuingia mahali ambapo shetani alikuwa anapatumia kuendelea kututesa na akatukomboa kupitia damu yake. Hutaki kuendelea kukaa kwenye adhabu za shetani, hutaki kuendelea kukaa kwenye adhabu za miungu migeni. Shetani hataki kuendelea kukutesa kwa adhabu zake, kwa sababu tayari Yesu Kristo ameshakukomboa, Yesu Kristo ameshakufungua kupitia damu yake. Haleluya. Kuna kitabu ambacho nimeanza kukiandika. Nimeanza kukiandika baada ya kumaliza kutoa kitabu hiki kinachosema huu mwaka nimepewa na Mungu Baba yangu. Tayari kuna kitabu ambacho ninaendelea kukiandika. Mimi siko chini ya adhabu za kiroho. Mimi siko chini ya adhabu za kiroho. Na kwenye hicho kitabu ninaeleza maeneo 20. Maeneo 20 ambayo Yesu Kristo amesha kutoa kwenye hizo adhabu. Hutakiwi shetani akutese, hutakiwi shetani akuadhibu, hutakiwi miungu migeni kuadhibu. Kuna maeneo 20 ambayo ninayaandika kwenye hicho kitabu. Mungu akijalia mwezi wa pili kitakuwa tayari hicho kitabu kimekamilika. Kwa hiyo ninakimbizana nacho kuandika hicho kitabu, kwa sababu kuna watu wako chini ya adhabu na shetani anawaambia mimi ninakuadhibu kwa sababu ya jambo fulani, ninakuadhibu kwa sababu ya sheria zilizoko kwenye ukoo wenu, ninakuadhibu kwa sababu ya sheria zilizoko kwenye kabila lenu, ninakuadhibu kwa sababu ya sheria zilizoko kwenye familia yenu, ninakuadhibu kwa sababu ya sheria zilizoko kwenye nchi yenu au taifa lenu. Sikiliza, Yesu amesha kukomboa. Ni kweli kwenye hayo makabila, kwenye hizo familia, kwenye hizo koo, kwenye hiyo taifa kuna sheria ziko huko ambazo shetani anazitumia, lakini wewe tayari umeshakombolewa, wewe umeshanunuliwa kwa damu ya Yesu. Haleluya! Ndio maana unatakiwa kumwomba Yesu Kristo akukomboe kwa damu yake. Tayari ukombozi upo, ni wewe kuudhihirisha, ni wewe kudai haki yako. Ndicho kitabu ninakiandika cha maeneo 20 ambayo hutaki kukaa kwenye adhabu za shetani, adhabu za miungu migeni. Endelea kuniombea kwa ajili ya hicho kitabu na kimbizana nacho niweze kukimaliza kukiandika. Kwa hiyo kuna maeneo ambayo yako maeneo mengi, lakini nataka tukae kama kwenye maeneo matano. Nataka tuone maeneo matano ya kukombolewa kwa damu ya Yesu Kristo. Leo ni siku ya sita. Kama nilivyokuambia, leo ni siku ya ngapi? Leo ni siku ya sita. Leo siku ya sita, nataka tukae katika maombi haya. Leo siku ya sita, nataka tukae katika maombi haya. Omba Bwana Yesu Kristo akukomboe kwa damu yake katika maisha ya umaskini. Leo siku ya sita, omba Bwana Yesu Kristo akukomboe kwa damu yake. Omba Bwana Yesu Kristo akukomboe kwa damu yake katika maisha ya umaskini. Hili ni eneo ambalo unatakiwa kuwa huru kwenye eneo la umaskini. Kama umeokoka, kama umemwamini Yesu Kristo ya kwamba ni mwana wa Mungu aliyekufa na akafufuka kwa ajili yako, na kama umemkiri Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hauruhusiwi tena shetani kukutesa kwenye maisha ya umaskini. Hutakiwi shetani endelee kukushikilia katika maisha ya umaskini. Ndio maana siku ya leo nataka nikueleze ya kwamba unatakiwa kukombolewa na Yesu Kristo kupitia damu yake katika maisha ya umaskini. Miaka 2000 iliyopita pale msalabani. Yesu Kristo kwa damu yake ametukomboa kwenye maisha ya umaskini, ametukomboa kwenye gereza la umaskini, ametukomboa kwenye vifungo vya umaskini. Miaka 2000 iliyopita Yesu Kristo kwa damu yake ameachilia ukombozi wake kwenye maisha ya umaskini. Ndio maana hatutakiwi shetani na miungu migeni waendelee kututumikisha katika maisha ya umaskini. Hatutakiwi shetani na miungu migeni waendelee kutuburuza kwenye maisha ya umaskini. Umaskini sio haki yetu sisi tuliookoka. Haki yetu sisi tuliookoka ni mafanikio, ni baraka na utajiri, si umaskini. Kwa hiyo shetani asikwambie wewe unatakiwa kuendelea kuwa maskini kwa sababu ya ukoo wenu. Shetani hataki kukuambia kwamba unatakiwa kuendelea kuwa maskini kwa sababu ya familia ya wazazi wako, au kwa sababu ya nchi yenu au mji wenu au taifa lenu au lugha yenu. Hutakiwi kuendelea kushikiliwa katika maisha ya umaskini. Unatakiwa kumwambia wazi kabisa shetani ya kwamba mimi pamoja na kuzaliwa kwenye ukoo, kwenye hii familia, kwenye hili kabila, katika hii nchi, lakini mimi Yesu Kristo niliyemwamini kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu miaka 2000 iliyopita amenikomboa kwa damu yake kutoka kwenye maisha ya umaskini, amenikomboa kwa damu yake kutoka kwenye gereza la umaskini, na mimi niko huru, sitakiwi kuendelea kuwa mateka wa umaskini. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Angalia kitabu kile cha Mhubiri sura ya 4 mstari wa 14. Kitabu kile cha Mhubiri sura ya 4 mstari wa 14. Hutakiwi kuendelea kukaa kwenye maisha ya umaskini. Shetani asikuzuie kufanikiwa kwa sababu ya sheria zilizoko kwenye familia, ukoo, kabila au nchi yenu. Mhubiri sura ya 4 mstari wa 14. Kwa maana kutoka gerezani alikuja kumiliki. Naam, hata katika ufalume wake alizaliwa hali ya umaskini. Alizaliwa katika hali ya umaskini. Inawezekana pia hata sisi tumezaliwa kwenye familia zilizo na umaskini. Tumezaliwa kwenye ukoo ulio na umaskini. Tumezaliwa kwenye makabila yaliyo na sheria za umaskini. Lakini baada ya kuokoka, baada ya kumwamini Yesu Kristo, hatutakiwi tena tuishi maisha ya umaskini. Hatutakiwi tuendelee kukaa kwenye vifungo na magereza ya umaskini. Hata kama tumezaliwa kwenye hizo familia, koo, makabila yaliyo na asili ya umaskini, hatutakiwi kuendelea kukaa kwenye maisha ya umaskini, kwa sababu Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu ameshatukomboa kwa damu yake. Angalia kitabu kile cha Mithali sura ya 6 mstari wa 11. Kitabu kile cha Mithali sura ya 6 na ule mstari wa 11, Biblia inasema hivi: hivyo umaskini wako huja kama mnyang'anyi na uhitaji wako kama mtu mwenye silaha. Hivyo umaskini wako huja kama mnyang'anyi. Tafsiri ya neno Biblia, hivyo umaskini utakuja juu yako kama mnyang'anyi. Umaskini utakuja juu yako kama mnyang'anyi. Tafsiri ya Biblia Habari Njema. Wakati huu umaskini utakuvamia kama mnyang'anyi. Wakati huo umaskini utakuvamia. Kwa hiyo unaona umaskini ni roho. Nataka uelewe jambo hili ya kwamba umaskini ni roho. Ndio maana Biblia inasema umaskini utakuja kama mnyang'anyi. Umaskini utakuja juu yako kama mnyang'anyi. Umaskini utakuvamia kama mnyang'anyi. Kama nani? Kama mnyang'anyi. Maana yake umaskini ni roho. Na inawezekana kabisa katika familia, ukoo, kabila, nchi uliozaliwa, mahali ulipozaliwa, kuna roho ya umaskini ambayo imepewa uhalali wa kutenda kazi. Imekaribishwa kwenye hiyo familia ya wazazi wako, imekaribishwa kwenye kabila la wazazi wako, imekaribishwa kwenye ukoo wa wazazi wako, roho ya umaskini. Na hiyo roho ya umaskini inawatawala watu wote wanaozaliwa hapo. Ni kweli na wewe ukazaliwa hapo, katika asili ya kuzaliwa, ukazaliwa katika hiyo mazingira, ukazaliwa katika hilo eneo ambalo roho ya umaskini inatenda kazi, roho ya umaskini imejimilikisha hapo. Lakini tayari wewe umeshaokoka, Umeshamwamini Yesu Kristo ya kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Nataka uelewe, kwa kitendo cha wewe kumwamini Yesu Kristo, kwa kitendo cha wewe kumkiri Yesu Kristo ya kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, tayari kwa damu yake ameshakukomboa kwenye maisha ya umaskini. Hauruhusiwi kuendelea tena kutumikishwa na shetani kwenye maisha ya umaskini. Umaskini unaweza ukanyang'anya maisha ya mtu. Umaskini unaweza ukanyang'anya haki za mtu. Umaskini unaweza ukashikilia akili za mtu, fikra za mtu zisitende kazi kumtajirisha au zisimsaidie kwenye maisha yake. Umaskini ni roho ambayo ina uwezo wa kunyang'anya. Kwa hiyo hutakiwi roho ya umaskini iendelee kukunyang'anya maisha yako ya baraka. Hutakiwi roho ya umaskini iendelee kukunyang'anya maisha yako ya mafanikio. Hutakiwi roho ya umaskini iendelee kukunyang'anya maisha yako ya utajiri. Haleluya! Hutakiwi hiyo roho ya umaskini uendelee kuitazama. Hutakiwi kuiruhusu roho ya umaskini iendelee kukunyang'anya mafanikio yako, iendelee kukunyang'anya baraka zako na utajiri wako. Kwa sababu gani? Kwa sababu umeshanunuliwa kwa damu ya Yesu. Kwa sababu gani? Kwa sababu umeshakombolewa na damu ya Yesu Kristo. Angalia kitabu kile cha Ufunuo wa Yohana sura ya 2 mstari wa 9. Ufunuo wa Yohana sura ya 2 na ule mstari wa 9. Umaskini ni roho. Umaskini ni roho ambayo inaweza ikanyang'anya, ikamvamia mtu. Usikubali roho ya umaskini endelee kukuvamia eti kwa sababu ya familia uliozaliwa, au kwa sababu ya ukoo uliozaliwa, au kwa sababu ya kabila ulilozaliwa, au kwa sababu ya nchi uliozaliwa. Ni kweli umezaliwa huko, lakini tayari umeshakombolewa. Wewe ni mwana wa Mungu. Wewe sio mwana wa hiyo familia, ukoo au kabila au taifa. Wewe ni mwana wa Mungu, ni mtoto wa Mungu. Ndani yako iko haki ya baraka, ndani yako iko haki. Haki yako ndani ya wokovu ni baraka, haki yako ndani ya wokovu ni mafanikio, haki yako ndani ya wokovu ni utajiri. Usiendelee kuiruhusu roho ya umaskini iendelee kukunyang'anya vitu vyako vya thamani. Ufunuo wa Yohana sura ya 2 mstari wa 9. Naijua ziki yako na umaskini wako, lakini huu utajiri. Naijua ziki yako na umaskini wako, lakini huu utajiri. Najua na matukano ya hao wasemao ya kuwa ni Wayahudi, nao sio, bali ni sinagogi la Shetani. Umeona maneno haya? Mungu anasema najua ziki yako na umaskini wako, lakini wewe sio maskini, wewe ni tajiri. Hebu sema mimi ni tajiri, sio maskini. Wewe ni sio maskini, wewe ni tajiri. Ni kweli umezaliwa kwenye familia umaskini, lakini kwa kumwamini Yesu Kristo wewe sio maskini tena. Ni kweli umezaliwa kwenye ukoo wa kimaskini, lakini kwa kumwamini Yesu Kristo wewe sio maskini tena. Ni kweli umezaliwa katika nchi maskini, lakini kwa kumwamini Yesu Kristo wewe sio maskini tena. Haleluya! Wewe sio maskini, wewe ni tajiri. Wewe ni tajiri ndani ya Yesu Kristo. Kwa nini wewe ni tajiri ndani ya Yesu Kristo? Kitabu kile cha Wakorintho wa pili sura ya 8 mstari wa 9. Wakorintho wa pili sura ya 8 ule mstari wa 9. Wakorintho wa pili sura ya 8 mstari wa 9. Maana mmeijua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Maana mmeijua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ngoja nikusomee kwenye tafsiri ya neno Biblia. Kwa maana mnajua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, kwamba ingawa alikuwa tajiri kwa ajili yenu, kwa ajili yako. Ingawa Yesu alikuwa tajiri, lakini kwa ajili yako, kwa ajili yenu alikubali kuwa maskini, ili kwa umaskini wake ninyi mpate kuwa matajiri. Ili kwa umaskini wake ninyi mpate kuwa matajiri. Tafsiri ya Biblia Habari Njema. Maana ninyi mnajua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, yeye ingawa alikuwa na kila kitu, Alijifanya maskini kwa ajili yenu, ili kutokana na umaskini wake awatajirishe. Ili kutokana na umaskini wake awatajirishe. Kwa hiyo tumetajirishwa ndani ya Yesu Kristo. Tumetajirishwa, sio tutatajirishwa. Tumetajirishwa miaka 2000 ndani ya Yesu Kristo. Kwa hiyo tulipomwamini Yesu Kristo, tulipomkiri Yesu Kristo ya kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, hatutakiwi kuendelea kukaa kwenye umaskini. Hatutakiwi kuendelea kutumikia umaskini wa kifamilia. Hatutakiwi kuendelea kutumikia umaskini wa ukoo. Hatutakiwi kuendelea kutumikia umaskini wa kabila. Hatutakiwi kuendelea kutumikia umaskini wa taifa. Sisi sio maskini tena. Tumetajirishwa ndani ya Yesu Kristo. Yesu Kristo alikubali kuingia kwenye maisha yetu ya umaskini ili atununue kwa damu yake na atukomboe kwa damu yake, na hii ndiyo haki yetu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hii ndiyo haki yako, umetajirishwa. Sio kwamba utatajirishwa, umetajirishwa. Umetajirishwa ndani ya Yesu Kristo. Hautakiwi tena shetani endelee kukutumikisha kwenye maisha ya umaskini wewe uliokoka. Hautakiwi shetani endelee kukuzuia kufanikiwa wewe uliokoka. Hairuhusiwi shetani endelee kukuzuia kutajirika wewe uliokoka. Hauruhusiwi shetani endelee kukuzuia kufanikiwa wewe uliokoka. Haleluya! Tayari Yesu Kristo ameshakukomboa. Ameshakukomboa kwa damu yake. Ameshakununua kwa damu yake. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Alikubali kufanyika maskini kwa ajili yetu, ili tunapomwamini tusiwe tena maskini, tusiwe tena watumwa wa roho ya umaskini, tusiwe tena kwenye gereza la umaskini. Haijalishi atatumia nini, atatumia sheria gani, mwambie kabisa shetani ya kwamba hiyo sheria unayoitumia hiyo sheria unayoitumia ya kunidhibiti mimi nisifanikiwe, mimi niendelee kuwa maskini. Yesu Kristo ambaye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu ameshafanyika maskini kwa ajili yangu, ameninunua kwa damu yake na amenikomboa kwa damu yake, ili mimi nisiendelee kuwa maskini tena, bali mimi ni tajiri ndani ya Yesu Kristo. Tangaza kabisa na kukiri ya kwamba mimi nitaishi maisha ya umaskini, mimi nitaishi maisha ya utajiri, mimi sitaishi tena maisha ya umaskini. Kwa hiyo unatakiwa kumwomba Bwana Yesu akukomboe, tayari adhihirishe ukombozi wa damu yake katika maisha yako. Usiendelee kuwa maskini tena. Hautakiwi kuendelea kuwa maskini. Hautakiwi kuwaza kwamba wewe ni maskini. Hautakiwi kufikiri kwamba wewe ni maskini. Hautakiwi kutafakari ya kwamba wewe ni maskini. Taondoa kabisa hiyo mawazo, ondoa kabisa hizo fikra. Wewe sio maskini ndani ya Yesu Kristo. Wewe ni mtajiri ndani ya Yesu Kristo. Kwa nini? Kwa sababu Yesu Kristo miaka 2000 iliyopita alikununua kwa damu yake. Miaka 2000 iliyopita alikukomboa kwa damu yake, ili usiendelee tena kuwa maskini, ili usiendelee tena kuwa mtumwa umaskini, na usiendelee tena kukaa kwenye magereza ya umaskini. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa damu yako. Asante kwa kifo chako pale msalabani miaka 2000 iliyopita. Ulikufa kwa ajili yangu na ukafufuka kwa ajili yangu. Asante Bwana Yesu, maana wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninakushukuru kwa ajili ya damu yako ulimwaga pale msalabani miaka 2000 iliyopita, damu yako ya ukombozi, ukaingia kwenye familia ya wazazi wangu, ukaingia kwenye ukoo, ukaingia kwenye kabila, ukaingia katika nchi, ukaingia katika taifa, ukaninunua kwa damu yako, ili nisiendelee kuwa chini ya sheria za uovu na uasi na dhambi. Asante kwa damu yako ya ukombozi. Asante kwa ukombozi ulio ndani ya damu yako Yesu. Leo hii natangaza ya kwamba mimi ni mwana wa Mungu. Leo hii natangaza ya kwamba mimi ni mtoto wa Mungu. Yesu Kristo, Ulifanyika maskini kwa ajili yangu ili mimi niwe tajiri. Leo nakiri kabisa ya kwamba mimi ni tajiri. Leo nakiri kabisa ya kwamba mimi nimebarikiwa. Leo nakiri kabisa ya kwamba mimi nimefanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Ewe roho ya umaskini, mimi sio mtumwa wako. Ewe roho ya umaskini, mimi sio mateka wako. Ewe roho ya umaskini, mimi sio mtumwa wako. Leo natangaza kwa jina la Yesu Kristo, leo natangaza kwa damu ya Yesu Kristo, kila vifungo vya umaskini vivunjike kwenye maisha yangu kwa damu ya Yesu Kristo. Ninavunja vifungo vyote vya umaskini katika maisha yangu ya rohoni na maisha yangu ya mwilini kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Hebu tangaza kuvunjika kwa vifungo vya umaskini, tangaza kuvunja vifungo vya umaskini katika maisha yako. Rapantakosiki rimontokopa rikasaitakorabosikapo rimatakosiki ripantakosoko ribosiki imantakoribosaka. Kwa damu ya Yesu Kristo tunatangaza siku ya leo kila kifungo cha umaskini ambacho shetani anakitumia, miungu migeni wanakitumia, wachawi waganga wanatumia vifungo vya umaskini ili kututesa kwenye maisha ya umaskini. Leo tunatangaza kwa damu ya Yesu Kristo tunavunja vifungo vyote vya umaskini, tunaharibu vifungo vyote vya umaskini katika maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza ya kwamba vifungo vyote vya umaskini ambavyo shetani anavitumia vinavunjika. Hivyo vifungo vya umaskini vinavunjika katika maisha yetu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunavunja kila kifungo cha umaskini kilichosimama kwenye maisha yetu, kilichosimama kwenye akili zetu, kilichosimama kwenye fikra zetu. Tunatangaza siku ya leo vifungo vyote vya umaskini vinavyotumiwa na kuzimu, vinavyotumiwa na shetani vinavunjika katika maisha yetu. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunavunja vifungo vyote vya umaskini, tunavunja vifungo vyote vya umaskini kutoka kwenye familia tulizozaliwa, tunavunja vifungo vyote vya umaskini kutoka kwenye ukoo tuliozaliwa, tunavunja vifungo vyote vya umaskini kutoka kwenye makabila tuliozaliwa, tunavunja vifungo vyote vya umaskini kutoka kwenye taifa na katika nchi tulizozaliwa. Tunatangaza siku ya leo kila kifungo cha umaskini kilichokamata maisha yetu kinavunjika kwa damu ya Yesu Kristo, kinavunjika kwa jina la Yesu Kristo. Ninavunja kila kifungo cha umaskini ambacho shetani na kuzimu wanakitumia kwa ajili ya maisha yangu. Natangaza kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu Kristo kuvunjika vifungo vyote vya umaskini katika maisha yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninakutangazia mwana wa Mungu, kila kifungo cha umaskini kinavunjika kwenye maisha yako, kila kifungo cha umaskini kinavunjika kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sheria yoyote ya umaskini ambayo shetani anaitumia leo tunavunja hizo sheria kwa damu ya Yesu Kristo, maana sisi sio watumwa wake, sisi sio mateka wake wa umaskini, maana Yesu Kristo alizaliwa chini ya sheria ili atukomboe sisi tuliokuwa chini ya sheria, na tumekombolewa na damu ya Yesu kutoka chini ya sheria yoyote ya umaskini. Kwa damu ya Yesu Kristo tunatangaza siku ya leo kila kifungo cha umaskini kinavunjika kwenye maisha yetu, kinavunjika kwenye maisha yetu, kinavunjika kwenye maisha yetu. Rapokosikirimatakosaka imantakoribo shakantakarabosiki rimantakosokore paintakaso ropokosika rimantako paintakoribosaka imantakorobosiki ripantakosaka poribo rikasantakoriba shantakoribo ntokosaka. Ninatangaza magereza ya umaskini yanavunjika kwenye maisha yetu. Kila gereza la umaskini ambalo limetukamata, kila gereza la umaskini ambalo shetani analitumia, leo tunavunja, leo tunapomoa magereza yote ya umaskini yanavunjika. Tunatoka kwenye vifungo vya umaskini, tunatoka kwenye magereza ya umaskini, tunatoka kwenye maisha ya umaskini kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunatangaza hayo magereza yanavunjika, hayo magereza yanavunjika. Kila gereza ya umaskini ambalo shetani ametuingiza na kutushikilia huko, leo tunatangaza magereza ya umaskini yanabomoka, yanavunjika kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu Kristo. Tunatoka kwenye magereza ya umaskini. Sisi sio maskini tena, maana Yesu Kristo alikubali kufanyika maskini kwa ajili yetu, ili kupitia umaskini wake sisi tuwe Tajiri. Tunatangaza leo ya kwamba kila sheria ya kiroho ambayo shetani na kuzimu na maadui walikuwa wanaitumia ya kutuaminisha ya kwamba sisi ni maskini na kutukamata kwenye maisha ya umaskini, leo tunatangaza hizo sheria zinavunjika kwa damu ya Yesu Kristo kwenye maisha yetu. Tunatangaza kutoka kwenye kila kifungo cha umaskini, kutoka kwenye magereza ya umaskini. Tunatangaza siku ya leo ya kwamba maisha yetu yanatoka kwenye vifungo vyote vya umaskini kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa damu ya Yesu Kristo tunatangaza ukombozi wa damu ya Yesu kwenye maisha yetu. Tunatangaza ukombozi wa damu ya Yesu kwenye maisha yetu. Tunatangaza ukombozi wa damu ya Yesu kwenye maisha yetu. Damu ya Yesu Kristo inatukomboa kwenye maisha ya umaskini. Damu ya Yesu Kristo inatukomboa kwenye maisha ya umaskini. Damu ya Yesu Kristo inatukomboa kutoka kwenye maisha ya umaskini. Hatutaendelea kuwa maskini wa shetani, hatutaendelea kuwa maskini wa miungu migeni, hatutaendelea kuwa maskini wa kuzimu. Tunatangaza ukombozi wa damu ya Yesu Kristo. Tunatangaza ukombozi wa damu ya Yesu Kristo. Tunatangaza ukombozi wa damu ya Yesu Kristo. Tunatangaza damu ya Yesu Kristo inatukomboa kutoka kwenye umaskini. Damu ya Yesu Kristo inanikomboa kutoka kwenye maisha ya umaskini. Leo natangaza ukombozi damu ya Yesu Kristo kunikomboa kutoka kwenye maisha ya umaskini. Tunatangaza leo damu ya Yesu Kristo inatukomboa kutoka kwenye maisha ya umaskini. Tunakombolewa na damu ya Yesu kutoka kwenye maisha ya umaskini wa familia. Tunakombolewa na damu ya Yesu Kristo kutoka kwenye umaskini wa ukoo. Tunakombolewa na damu ya Yesu Kristo kutoka kwenye umaskini wa kabila. Tunakombolewa na damu ya Yesu Kristo kutoka kwenye umaskini wa taifa, kutoka kwenye umaskini wa nchi. Tunakombolewa na damu ya Yesu Kristo kutoka kwenye umaskini wa mji, umaskini wa eneo, kila umaskini uliotushikilia. Leo tunatangaza damu ya Yesu Kristo inatukomboa kwenye hayo maisha ya umaskini, inatukomboa kwenye hivyo vifungo vya umaskini, inatukomboa kutoka kwenye magereza ya umaskini. Leo tunatangaza ukombozi wa damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo ya Agano Jipya inatukomboa kwenye maisha ya umaskini. Hatutaendelea kuwa maskini, hatutatumikishwa tena na roho ya umaskini, maana damu ya Yesu Kristo ya Agano Jipya imetukomboa, inatukomboa kutoka kwenye maisha ya umaskini. Tunatangaza ukombozi wa damu ya Yesu Kristo. Tunatangaza ukombozi wa damu ya Yesu Kristo. Leo hii tunatangaza damu ya Yesu Kristo imetukomboa kutoka kwenye maisha ya umaskini, imetukomboa kutoka kwenye maisha ya umaskini. Hatutakuwa mateka tena wa roho ya umaskini, hatutakuwa mateka tena wa shetani kwenye maisha ya umaskini, maana damu ya Yesu Kristo imetukomboa na kutuweka huru katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Weka mkono kwenye kipaji cha uso. Weka mkono kwenye kipaji cha uso. Sema kuanzia leo, roho ya umaskini, mimi sio mtumwa wenu kwa damu ya Yesu Kristo. Kuanzia leo, roho ya umaskini, mimi sio mateka wenu kwa damu ya Yesu Kristo. Kuanzia leo, roho ya umaskini, mimi sio mfungwa wenu kwa damu ya Yesu Kristo. Natangaza ya kwamba damu ya Yesu Kristo imenikomboa kutoka kwenye umaskini wa familia. Natangaza ya kwamba damu ya Yesu Kristo imenikomboa kutoka kwenye umaskini wa ukoo. Natangaza ya kwamba damu ya Yesu Kristo imenikomboa kutoka kwenye umaskini wa kabila. Natangaza ya kwamba damu ya Yesu Kristo imenikomboa kutoka kwenye umaskini wa nchi. Natangaza kwa damu ya Yesu Kristo imenikomboa kutoka kwenye umaskini wa taifa. Leo natangaza ya kwamba kila kifungo cha umaskini katika maisha yangu mimi kimevunjika kwa jina la Yesu Kristo. Na maisha yangu kuanzia leo hayatakaa kwenye umaskini tena, na roho ya umaskini haitafanya kazi kwenye maisha yangu kuanzia leo. Kwa damu ya Yesu Kristo, mimi nimekombolewa na damu ya Yesu Kristo. Mimi nimewekwa huru kwa damu ya Yesu Kristo. Mimi nimefunguliwa kwa damu ya Yesu Kristo. Kuanzia leo ninarudi katika asili yangu ya maisha. Ninarudi katika maisha yangu ya baraka. Ninarudi katika maisha yangu ya mafanikio. Ninarudi katika maisha yangu ya utajiri. Ninakiri kuanzia leo ya kwamba nitaishi maisha ya baraka kwa damu ya Yesu Kristo. Ninakiri kuanzia leo ya kwamba nitaishi maisha ya mafanikio kwa damu ya Yesu Kristo. Ninakiri ya kwamba kuanzia leo nitaishi kwenye maisha ya utajiri kwa damu ya Yesu Kristo. Asante e Bwana Yesu kwa kunifungua kwenye kila kifungo cha umaskini. Asante kwa kunitajirisha ndani ya neema ya wokovu, na kuanzia leo maisha yangu ya wokovu hayatakuwa ya umaskini tena kwa jina la Yesu Kristo, bali natangaza maisha yangu ya wokovu yatakuwa maisha ya baraka kwa jina la Yesu Kristo. Maisha yangu ya wokovu yatakuwa maisha ya mafanikio kwa jina la Yesu Kristo. Maisha yangu ya wokovu yatakuwa maisha ya utajiri kwa jina la Yesu Kristo. Hii ndiyo haki yangu na ndivyo nitakavyoishi siku zangu zote katika maisha ya baraka, maisha ya mafanikio na maisha ya utajiri katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Ninaomba na kuamini, sema amen. Haleluya, haleluya. Mungu aendelee kukubariki na kukutunza. Damu ya Yesu Kristo imekukomboa na imekufungua na kukutoa katika maisha ya umaskini. Hautaendelea tena kukaa katika hiyo maisha ya umaskini, maana damu ya Yesu imekukomboa na kukuweka huru. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo hakikisha unakiri na unatangaza ya kwamba wewe ni tajiri, umebarikiwa, umefanikiwa na wewe ni tajiri. Hiyo ndiyo haki yako. Usiwaze tena ya kwamba wewe ni maskini. Usitafakari tena ya kwamba wewe ni maskini. Usikiri tena ya kwamba wewe ni maskini. Kiri kwamba wewe ni tajiri. Kiri kwamba umebarikiwa. Kiri kwamba umefanikiwa, kwa sababu hiyo ndiyo haki yako ndani ya wokovu wa Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Tukutane tena siku ya kesho, siku ya 7 ya maombi haya ya siku 14. Kesho tutaona eneo lingine ambalo Yesu Kristo ametukomboa kwa damu yake. Na mweleze kabisa shetani haya maeneo kwamba nimeshakombolewa katika eneo hili. Mwambie nimeshakombolewa na damu ya Yesu kwenye maisha ya umaskini. Yesu amenikomboa kwenye hayo maisha ya umaskini. Yesu amenunua kwenye maisha ya umaskini. Mimi sio maskini tena, nimeshanunuliwa kwa damu ya Yesu. Mimi sio mateka tena umaskini, nimeshakombolewa kwa damu ya Yesu Kristo. Tangaza haki yako na tembea na kuishi katika haki yako ya utajiri, mafanikio na baraka mpaka siku ya kesho. Neema ya Mungu ikutunze na ikuhifadhi. Roho Mtakatifu aendelee kukuongoza katika maombi unayoendelea nayo siku ya leo. Tangaza kabisa kwenye kazi zako za mikono kwamba kila kazi ya mikono unayofanya itabarikiwa, itafanikiwa na utatajirika kupitia kazi zako za mikono. Mungu akulinde wewe na awalinde watu wa nyumbani mwako na watu wa familia yenu, muwe katika ulinzi wa Mungu siku ya leo na katika maisha yenu yote ya siku zote hapa duniani kwa jina la Yesu Kristo. Lakini pia nikukaribishe kwa ajili ya kitabu kipya ambacho nimekitangaza siku ya jana. Kimeshatoka kitabu kipya siku ya jana tarehe 24. Kwa neema ya Mungu ameniwezesha kuweza kutoa kitabu kipya cha maombi kinachoitwa Huu Mwaka. Huu ni mwaka niliopewa na Mungu Baba yangu. Huu ni mwaka niliopewa na Mungu Baba yangu. Hicho ni kitabu kipya, kina hekima 25 za maombi. Maombi ambayo unatakiwa kukaa nayo mbele za Mungu kila siku, kuombea katika lango hili la mwaka huu. Naomba hicho kitabu hakikisha unakuwa nacho, ni shilingi 7,000. Ni sadaka yako kwa Mungu, shilingi 7,000. Wanunulie watoto wako, wanunulie watu wa nyumbani mwako. Hicho kitabu kitakusaidia. Kina masomo mbalimbali na kina maombi. Kina maombi mbalimbali, hayo maombi 25 ambayo ni hekima unayotakiwa kukaa nayo mbele za Mungu. Tayari kitabu kipo, unaweza ukakipata. Kwa wewe mkazi wa Dar es Salaam, weekend hii, siku ya leo ya Jumamosi, siku ya kesho ya Jumapili, Na siku ya Jumatatu kwa mkazi wa Dar es Salaam unaweza ukakipata kitabu hiki katika mikono yangu. Baada ya hapo ninatarajia kuondoka mkoa wa Dar es Salaam kuelekea mikoa mingine kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kwa hakikisha unakipata kitabu hiki. Wewe ulioko mikoa mbalimbali, wasiliana nami kwa simu 0765 86 75 74. Wasiliana nami katika namba hiyo ya utumishi kunieleza mahali ulipo ili uweze kupata nakala ya kitabu hiki. Hakikishi kitabu unakuwa nacho. Hakikisha wewe mzazi kitabu hiki kinakuwepo katika familia na katika nyumba yako, muweze kuomba hayo maombi mbalimbali. Hakika utamtukuza Mungu kupitia maombi mbalimbali yaliyoko ndani ya kitabu yatakayokuwezesha katika kuomba kila siku ndani ya mwaka huu 2025 katika maisha yako. Endelea kuniombea pia kwa ajili ya vitabu vingine ambavyo ninaendelea kuviandika kwa neema ya Mungu ili pia viweze kutoka. Lakini pia nikukaribishe kuendelea kutoa sadaka yako kwa Mungu kwa ajili ya utumishi huu Mungu alionitia na kwa ajili ya huduma hizi ambazo niko nazo, ili kupitia sadaka yako niendelee kuchapisha vitabu mbalimbali kama ambavyo kitabu hiki cha mwaka huu nimepewa na Mungu kilivyotoka ni kupitia sadaka ya mwana wa Mungu aliyotoa. Ile sadaka aliyotoa huyu mwana wa Mungu nimeitumia kuingiza kufanya kazi ya Mungu ya kuchapisha vitabu kwa ajili ya watu wa Mungu wapate maarifa na msaada. Lakini pia na wewe unaweza ukashiriki baraka hizi za Mungu kwa ajili ya utumishi huu Mungu alionitia na kwa ajili ya huduma hii Mungu alionitia kupitia sadaka zako katika namba hii ya 0765 86 75 74. Mahali popote ulipo Tanzania na nchi yoyote uliopo, unaweza ukamshukuru Mungu kwa sadaka kwa ajili ya huduma hii, kwa ajili ya madhabahu hii na madhabahu hii ambayo inakulisha neno la Mungu, ili tuendelee kufanya kazi ya Mungu kwa pamoja. Wewe ukitoa sadaka yako kwa ajili ya kuendelea kufanya kazi ya Mungu kwa pamoja. Viko vitabu mbalimbali vinatakiwa kuchapishwa. Tayari kuna vitabu ambavyo tayari nimeshaviandika vinahitaji pesa kwenda kiwandani, na vitabu ambavyo ninatoa, gharama ya vitabu sio chini ya 700,000, sio chini ya 700,000 kutoa vitabu katika nakala ambazo ninazitoa, sio chini ya 700,000 kwa ajili ya kutoa vitabu ambavyo ninatoa kwa idadi ambayo kwa sasa ninaitoa. Natamani kutoa idadi nyingi ya vitabu, lakini inategemea na fedha ninayokuwa nayo. Bado namwamini Mungu kwa ajili ya huduma hii ya uandishi wa vitabu kwamba Mungu ataendelea kuniinulia watu watakaosimama nami katika huduma hii na utumishi huu kupitia fedha zao, kupitia mali zao, kwa njia ya sadaka watakazotoa kwa Mungu. Weka alama katika ufalme wa Mungu. Weka alama. Weka alama katika ufalme wa Mungu kwa ajili ya kazi hii ya utumishi ambayo Mungu ameniitia kwa ajili ya watu wake, ili tuendelee kuachilia maarifa ya neno la Mungu katika maisha ya watu wengi kupitia mafundisho, kupitia vitabu mbalimbali. Hakikisha unaendelea kusimama nami kwa njia ya sadaka zako kwa Mungu, na Mungu akubariki.